Tunakusogezea matukio ya michezo na utamu wake.
Chama baba, ulijifunza wapi kandanda?
Wanafunzi kaeni, kaeni wanafunzi wangu ndio.
Udambwi udambwi haukosekani. Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Taarifa zikufikie kutoka nchini Afrika Kusini. Aliyekuwa kocha wa Simba Sports Club Patrick Aussems almaarufu kama Uchebe na kocha wa zamani sasa wa Black Leopards pale nchini Afrika Kusini ameweza kutimuliwa rasmi kazi katika klabu hiyo ya soka ya Black Leopards inayoshiriki ligi kuu pale nchini Afrika Kusini almaarufu kama DStv Premiership mara baada ya kupoteza michezo mitatu mfululizo, lakini pia inadaiwa kutokuwa na maelewano mazuri na viongozi wa Black Leopards. Kama tunavyofahamu, Patrick Aussems alipata kazi majuma matatu yaliyopita na kutangazwa rasmi kuwa kocha mkuu wa Black Leopards na kuanza kazi mara moja ya kukiandaa kikosi kwa ajili ya mashindano ya ligi kuu pale nchini Afrika Kusini, na baada ya michezo mitatu tu kupoteza michezo yote yake ya kwanza na timu hiyo ikiendelea kusalia kwenye mkia wa ligi kuu pale nchini Afrika Kusini na pia kutoelewana na viongozi, basi Patrick Aussems anakumbana na kufukuzwa kazi na pengine inaweza ikawa rekodi mbaya zaidi kwenye maisha yake ya ukocha, kwani ameiongoza timu hiyo katika michezo mitatu tu na akaweza kutimuliwa. Aussems anakumbukwa sana na wanasimba kutokana na yale ambayo aliyafanya kuweza kuifikisha timu yao robo finali, lakini pia kuweza kutwaa ligi kuu soka Tanzania bara na kuonesha kandanda safi kipindi ambacho anaifundisha klabu ya soka ya Simba. Kama utakumbuka, Simba ya mtu tatu forward alikuwa Emmanuel Okwi, John Raphael Bocco pamoja na Meddie Kagere, walikuwa ni utatu ambao uliwavutia sana wana Simba na hawawezi kusahau kitendo kile cha kufuzu hatua ya robo finali. Lakini pia mwamba wa Lusaka Clatous Chama alionyesha maajabu makubwa sana, akifunga bonge la bao dhidi ya Nkana Red Devils, akifunga bonge la bao dhidi ya AS Vita. Yote hayo yalikuwa ni chini ya Patrick Aussems almaarufu kama Uchebe. Nipe comment yako kuhusiana na Uchebe kutimuliwa katika klabu ya soka ya Black Leopards. Alitimuliwa Simba kutokana na maelewano mabaya na viongozi wake, lakini pia jambo hilo hilo linamfukuzisha kazi pale nchini Afrika Kusini.
Na hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.